Na mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha Jubilee chini ya uongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja, Mheshimiwa David Murathe anaendelea kuibua hisia hivi sasa. Hii ni baada ya kuweka wazi kwamba hataweza kuandamana dhidi ya serikali Kenya Kwanza, kwani ni kinyume kabisa na jinsi ambavyo waliweza kutarajia kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ataweza kusaidia katika taifa hili la Kenya, baada ya kuahidi ahadi ambazo angeweza kutimiza kwa mwananchi wa chini wa Kenya kulingana na jinsi ambavyo gharama ya juu ya maisha iliyoko hivi sasa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja ikiendelea kuratibia kuongoza maandamano yake siku ya kesho ya kupinga uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila sote tumeweza kuona kwamba Mheshimiwa David Murathe ni wazi kwamba hataweza kuhudhuria katika maandamano haya ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Hii ni wazi kwamba huenda David Murathe akaweza kuondoka na kusaliti chama cha Jubilee kilichokuwa kikiongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, chama kilichokuwa katika mrengo wa Azimio la Umoja. Na endapo David Murathe ataweza kufanya hivyo, David Murathe ataweza kujiunga rasmi na serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? David Murathe ataweza kujiunga na muungano wa serikali Kenya Kwanza ama David Murathe ataweza kusalia katika chama cha Jubilee chini ya uongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si Media, bye bye until the next video.